Ng'ara wana CCM ng'ara. Nimeonewa. Unajua Mbozi nini nilichokigundua nini, kila kitu chuma. Kama tuko Mtwara kule mnasema bendera ni chuma, mlingoti ni chuma. Maana ya maneno yangu au tafsiri ya maneno yangu, tangu nimeingia Songwe, mkoa wa Songwe kiujumla na wilaya zake zote, sio Tunduma, sio Mbozi, sio kule wapi wapi mnaita Momba, yaani maeneo yote nilipopita hamasa hampoi hamboi. Nikupeni siri moja. Nikupeni stori moja. Katika ziara yangu ya siku 7 za kibabe, kuna mkoa mmoja nilifika, nikaanza kuimba chenja, vijana wakaanza kuitikia. Baada ya kumaliza ule mkutano, nikalifuata kiongozi mmoja wa chama, akaniuliza, mwenyekiti, hawa watu mnakuwa mnawafundisha ama inakuwaje? Nikamwambia ukifika mkoa wowote ama wilaya yoyote ama kata yoyote, kuna nyimbo ukizimba, ukiona watu hawaimbi au hata kama hawaimbi, mfano ukisemele mziki ni mudadi ahu ah, unaona mambo hayo awi. Nikamwambia hata kama umefika sehemu watu hawaijui, unakuwa unaimba wewe mwenyewe alafu unaitikia, baadaye utaona watu wanaitikia. Sasa ukiona watu hawaitikii, unajua hapa sijakutana na vijana wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi na hamasa haipo.
Mwemumo. Mwemumo mwewe.
Oya, sikoyo sikoyo sikoyo. Tuza biti baba. Manake hapa nimekutana na vijana wa hamasa na itifaki wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mbozi, jipigeni makofi. Sasa vijana wenzangu wa hamasa, maana naanza kuzungumza na hamasa tuje na kwa watu. Hapa leo kaja hamasa mwenzenu. Napaswa mjue kwamba katika wilaya yenu, mkoa wenu kaingia kijana mwenzenu wa hamasa. Na leo tunataka tupige hamasa mpaka ardhi ya Mbozi lie, iseme hapo vipi? Lakini mwisho kama mlivyoelezwa, tutakuwa tuna mkutano pale. Mkutanoni kwetu hapatakiwi kupoa. Na isitoshe leo mimi nimekuja na vitu viwili. Nimekuja na dozi ambayo tutatoa kwa muda wa siku 3. Yaani tutampa leo mtu lakini atatumia kesho mara 3, kesho kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7. Alafu nimekuja na kidumu cha maziwa. Ili leo kuja kutoa dozi hii, maanangu nataka nitoe sumu yote watu waliopewa walionyeshwa katika wilaya ya Mbozi, wilaya ya halmashauri ya Tunduma, nimesema manispaa ile pamoja na kule Momba. Nimeanza Momba, nimeenda Tunduma, nimekuja kumalizia dozi yangu hapa.
Mwemumo.
Lakini wenzangu msisahau ziara hii tumeita siku 7 za kibabe, si ndio?
Wewe tapisha baba.
Kwa hiyo leo tunatakiwa tumalizie kibabe. Na kazi ya kumaliza kibabe tumewapa vijana wenzetu wa Mbozi. Sasa mtachagua nini? Tumalize kibabe ama tumalize kinyonge?
Kibabe baba.
Hodi mbele, hodi mbele, hodi mbele, hodi mbele, hodi mbele, hodi mbele. Le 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 le. Oya, tuzeni miti wanangu.